Majoka.
Franco. Tusipangiane au sio?
Yangu inaruhusu kuruka majoka. Majoka. Sema nini unateseka? Yeah.
Tusipangiane.
Moment. Bana, hii ngoma nakumbuka alikuwa anagonga biti mida fulani ya jioni ya saa 1 za usiku. Franco alitoka zake mbishe mbishe kwenye masofa, maana huyu ni fundi masofa huyu. Kwa hiyo na sofa lako kule nyumbani liko vibaya vibaya, unamtafuta. Bana, alipita pale studio akakuta anagonga biti, alipokuta anagonga biti akaanza kuimba naye. Akaimba akaimba akaimba, nikahisi kuna kitu. Lakini nikatemana naye. Kesho jioni tena nakuwa na tabia bila jioni huaga yeye anakuwa na tabia kupita studio. Akaja tena akakutana na hiyo vibe, nikaona ameimba ile idea. Alivyoimba ile idea kidogo nikaielewa. Nikawa nimemrekodi ka clip hivi, nikawa nimebaki nayo kwa sababu ulikuwa muda wa kuondoka kwenda nyumbani umefika. Kesho yake alivyokuja, from nowhere tu nikamwambia hebu jaribu kupiga ile idea. Akawa naye mwenyewe kumbuki kumbuki, nikamplay hiyo clip akakumbuka. Nikamwambia mic si ndio hii hapo sasa. Nikawasha mic, akaweka chorus. Basi nikampa beat chorus.
Shauri wazidi kusupport kazi za hapa, wasupport kazi za nje sana kuliko za nyumbani. Kikubwa ndio hicho. Hapo kingine nachoshauri kwamba wasanii tu na mshikamano. Ukienda nchi za wenzetu, wasanii wakubwa wana mshikamano na ma underground. Tukiwa na mshikamano, tukishikamana sisi kama sisi hapa, tunaenda nafika mbali, nafika mbali. Kwani Snoop Dogg nani, Lil Wayne nani, Ruger nani? Hao ni wasanii tu kama sio hapa. Tushikana pia na sisi tunaenda. Yeah man. Sana, kali sana. Na mimi ni mashabiki zangu mtaenjoy sana. Yeah man.
Wow. Franco Fighter bana akiwa na G Fire humu ndani kwenye production. Gomba linaitwa Tusipangiane. Enjoy. Bye bye.